Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Hapa Yesu mwenye pendo aniita pole, nimtolee moyo yeye, nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Na kabla tujapata ombi, niwakumbushe ambao wamekuja wamechelewa, kuna sehemu zimeelekezwa kwa ajili ya ukaaji wetu siku ya leo. Kwa hiyo kabla hujafika hiyo sehemu, angalia kwamba ni akina nani wanaruhusiwa kukaa hapo, alafu Bwana atatubariki usije ukasumbuliwa baadaye. Karibuni kwa ajili ya ombi.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya ombi tutasikiza fungu kuu, fungu la kukariri linapatikana katika Wakolosai 2 fungu la 16 hadi 17. Nalo linasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Kwa kicho na heshima tupige magoti tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba Mungu unaishi mahali pa juu mbinguni, sifa na utukufu ni kwako wewe Jehova. Wana na binti zako tumekuja miguuni pako, tumekuja katika hekalu lako tukijua kwamba hapa ni mahali salama. Tumekuja na mizigo yetu ambayo tumeibeba kwa safari ya siku 6. Umetuwezesha kufika hapa, tunakuja miguuni pako kukusikia ee Jehova. Wana na binti zako tuko tayari kukusikia wewe, kwa kuwa wewe ndiye Mungu wetu. Tuko tayari uongee pamoja nasi, tunakusikia, tuko tayari kukusikiliza. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ifuatayo ni taarifa nchi za mbali na ina kichwa kinachosema tumaini lililorejeshwa. Karibu katika jiji la Suva, katika kliniki ya Tumaini inayosimama kama msaada na mabadiliko kwa walio wengi. Kliniki hii imetokana na msaada wa sadaka ya 13 ya kila robo, lakini pia kliniki hii imekuwa kimbilio kwa miili yenye maumivu na mioyo iliyovunjika. Katika Tumaini lililorejeshwa tunakutana na mama mmoja mwenye miaka 53 ambaye alikuwa akisumbuliwa sana na shinikizo la juu la damu na alikuwa ametaabika kwa dawa nyingi na kuwaona madaktari wengi. Lakini siku moja akiwa anatamani kupata mabadiliko tofauti katika mwili wake, akiwa anatamani kupata utulivu, akapita katika mlango uliokuwa umeandikwa Tumaini, ambao ndo hii kliniki iliyotokana na sadaka ya Sabato ya 13. Katika kliniki hii alikutana na wahudumu Ambao hawakumpokea tu kwa ajili ya kutibu mwili wake, lakini pia kwa ajili ya kutibu chanzo cha tatizo lake. Alikutana na daktari aliyemsikiliza, lakini pia mbali na kumsikiliza alimpa mazoezi ya kufanya, lakini pia kikubwa ni kwamba alimwambia katika yote ambayo umefanya unatakiwa ubadilishe mfumo wa ulaji. Jambo la kwanza, uache kula nyama, uache kula chumvi, uache kula vyakula vilivyosindikwa. Na wakati anaondoka alimpatia dawa, lakini pia dawa kubwa aliyompa, alimpa zoezi la kufunga kwa siku 10. Mama yule alisema, nitafanya si kwa ajili ya daktari, bali ni kwa ajili yangu mwenyewe. Alifanya vile kwa siku 10 kwa uaminifu, lakini alikuwa anaendelea na kazi zake kama kawaida. Alikuwa akipika, akifanya usafi, lakini ule muda wa kujumuika na familia mezani kwake ndo ulikuwa muda mzuri wa kwenda kukutana na Bwana chumbani kwake kwa maombi. Anasema katika mfungo wake hakula wala hakunywa dawa, lakini pia alitumia maji ambayo alitia limao. Watoto wake waligundua mabadiliko kwa kuona mama yao akiwa anadhoofika, lakini mama yao alisema yeye alijiona akipata nguvu mpya na mwili wake kuimarika. Baada ya zile siku 10 alirejea kwa daktari na kumweleza kwamba ameweka mabadiliko makubwa jikoni kwake kwa kutoa chumvi, nyama, vyakula vilivyosindikwa na kuweka mboga mboga, matunda na vyakula ambavyo vinatokana na magimbi, miogo na viazi. Alimwambia daktari ya kwamba nilifunga kwa uaminifu si kwa ajili yako ila ni kwa ajili yangu mwenyewe. Tumaini lililorejeshwa, yule mama alivyokutana na daktari kwa mara ya pili alimpima akakuta kila kitu, vipimo vyake viko sawa, na alimwambia daktari, ndani ya siku 10 sijatumia dawa ulizonipa, nilitumia mfungo ulioniambia na maji kwa kutia limao. Daktari alimtia moyo akamwambia, magonjwa mengine yanasababishwa na mfumo wa ulaji, lakini pale endapo tutarejea katika kanuni ya ulaji tunaweza tukajipatia uponyaji. Mama huyu anasema, nimepata kuishi tena bila maumivu na bila shida yoyote baada ya kupata kuingia katika mlango uliokuwa umeandikwa tumaini na kupata tena tumaini lililopotea na kurejeshwa tena. Tunapojiandaa kutoa sadaka kwa ajili ya Sabato ya 13, tutambue kwamba sadaka hii inaenda kusaidia watu na inarejesha mioyo ya watu iliyovunjika. Karibuni tena.
Mwachie Yesu mizigo yako, twajua yu karibu, atakupa amani ya kweli. Mwachie shida zako, mwachie Yesu mizigo yako, twajua yu karibu, atakupa amani ya kweli. Mwachie shida zako. Amani toka kwa Mungu ni dawa ya moyoni, inatujazia raha tele katika njia ya maisha. Mwachie Yesu mizigo yako, twajua yu karibu, atatupa amani ya kweli. Mwachie shida zako, mwachie Yesu mizigo yako, twajua yu karibu, atatupa amani ya kweli. Mwachie shida zako, atatupa amani ya kweli. Mwachie shida zako.
Shule ya Sabato. Shule ya Sabato. Katika somo letu la ukuzaji, somo letu limeandaliwa na mchungaji Philbert Mwanga ambaye ni mwenyekiti wa field ya Tanzania ya Kati katika Union ya Mission ya Kusini mwa Tanzania. Leo ni shule ya Sabato. Katika shule ya Sabato ni sehemu ya kujifunza. Leo nataka tujifunze kuhusu matumizi ya kadi ya watoto ya madarasa ya shule ya Sabato. Nafikiri walimu wa watoto tupo hapa eh? Naomba tunyoshe mikono walimu wa watoto. Vizuri, naona. Lakini tupo wachache. Ni muhimu sana kwa somo letu la leo. Somo letu linatufundisha kwamba matumizi ya makadi ya watoto katika shule ya Sabato. Wangapi kwanza wazazi wanafahamu hayo makadi? Wazazi wenye watoto mnafahamu makadi ya watoto wenu? Wazazi tunaonekana tuyafahamu eh? Haya, matumizi ya makadi katika makadi ya watoto shule ya Sabato. Haya makadi Ni makadi ambayo huwa yanaonyesha umri wa mtoto, yanaonyesha darasa husika na masomo anayotakiwa kujifunza na mwalimu wake, yanaonyesha kwenye kadi hilo. Sasa yana faida gani kwa madarasa haya? Makadi haya hutumika kuwagawa watoto kulingana na umri wao katika madarasa husika. Tukiwa na makadi haya tutajua kwamba huyu mtoto anatakiwa kukaa kwenye darasa lipi. Na hii inasaidia sana katika ujifunzaji na ufundishaji. Watoto wadogo huelewa kulingana na umri wao. Huwezi ukamchanganya mtoto wa miaka 3 ukamchanganya na miaka 10, utakuwa huwatendei haki. Kwa hiyo yapo makadi ya watoto wa miaka 3, madarasa ya miaka 4, 5, 6 na kuendelea, au sio? Kwa hiyo basi, ili tuwafundishe watoto kuwapa kile kinachotakiwa, lazima tuwagawe katika makundi. Tukiwagawa katika makundi wataweza kuelewa kulingana na umri wao, na mbinu na njia za kufundishia kutegemeana na umri wa mtoto. Mbinu za miaka 3 huwezi ukazitumia kwa mbinu kwa miaka 10, utakuwa huwatendei haki. Basi kwa kujua hilo, pia makadi husaidia kama attendance register. Yale makadi yana majina ya watoto, na mwalimu nashauriwa kwamba unaposimama kuwafundisha watoto lazima uwaite majina. Hata kama wewe hautaita majina, basi mteue hata mwanafunzi mmojawapo awaite majina. Na hii inamjengea mtoto upendo, kupenda lile darasa kwamba kumbe hata mwalimu ananifahamu, kumbe najulikana. Kwa hiyo litampa hamasa mtoto katika kujifunza kwenye darasa husika. Kwa hiyo walimu wa madarasa tuzingatie hilo, kuwaita majina kila tunapokusanyika kwenye madarasa yetu. Pia swala la makadi linasaidia kuwahamisha watoto kulingana na madarasa. Mwisho wa mwaka unapofika, madarasa yetu watoto wanatakiwa kuhamia darasa lingine linalofuata kwa umri wake. Na hili nafikiri hili kwa Magomeni tumeadvance huwa tunalifanya. Wote ni mashahidi kwamba na watoto huwa wanafurahia sana kile kitendo cha kuhama kutoka darasa moja kwenda darasa lingine. Hata kwenye level dunia kwamba mtoto anaposoma darasa la 5 anafurahia kwenda darasa lingine la 6, anafurahia pia kwenda darasa la 7. Kadhalika na wa form 1 anafurahia sana kwenda darasa lingine kama form 2. Kila level yote mtu unaposoma unategemea kuhama kwenda level nyingine. Kwa hiyo makadi yanatusaidia sana kufanya mambo kama hayo. Pia watoto wanapoitwa majina kwenye madarasa husika wanafurahi sana, wanafurahi sana. Na anapoambiwa kwamba unahama kutoka darasa hili kwenda lingine, na kwa hapa Magomeni huwa tunaona sherehe hizo ni kubwa sana. Yaani ni sherehe kubwa sana ambazo watoto wanafurahia, hawalali, wanapenda wavae vizuri, wapendeze. Kwa hiyo inasaidia sana. Pia kuna swala lingine ambalo Philbert Mwanga ameshauri kwamba haya makadi, vifaa hivi vya ujifunzaji, kwamba vitunzwe vizuri kwenye makanisa yetu, kuwepo na sanduku husika la kuweza kutunza haya makadi. Kama yatatunzwa na watoto wanaona hivyo, watakuwa ni rahisi sana pia nao kutunza vifaa vya kanisa, kuvithamini kwamba kumbe ni vya muhimu sana. Hata vitu vyao kama Biblia, madaftari yao ya kujifunza wataweza kutunza vizuri, kuthamini kitu kama hicho. Mungu atusaidie kufuatilia au kuenenda kuboresha madarasa yetu kulingana na Philbert Mwanga alivyotushauri kwa madarasa husika, kutumia makadi yetu ya shule ya Sabato kwa watoto. Mungu atusaidie tunapotafakari hayo na kuyatendea kazi. Amina.
Amina, asante, barikiwa. Natumaini walikuwa na semina nzuri kuhusu watoto, hata wengine tulipata nafasi ya kusikiliza tukiwa mbali, na umekazia vizuri walimu wa watoto. Chukua hiyo, itatusaidia katika madarasa yetu ya watoto. Leo tumehudumiwa na ni siku ya idara ya wanawake, tumehudumiwa na wanawake ambao wanajulikana kama Sisters of Hope.
Ni kikundi ambacho kinapatikana hapa kanisani kwa ajili ya kufanya kazi ya uinjilisti na kusaidiana katika shida na raha. Wanaitwa Sisters of Hope. Naomba niwatambulishe wale waliohudumu kwa majina. Aliyetoa ukuziaji anaitwa Elisia Mbetwa. Aliyetuletea somo la nchi za mbali anaitwa Pendo Jafet. Atakayetuletea fungu la ombi la kufunga anaitwa Lilian Malibwa. Ambaye ametuletea fungu la kukariri na ombi la kufungua anaitwa Ruth Mwaiponya. Na mimi mwenyekiti naitwa Pamela Nyando. Namkaribisha kiongozi wa shule ya Sabato kwa matangazo kabla hatujafunga kipindi chetu. Kiongozi wa shule ya Sabato? Okay. Basi nimkaribishe Lilian kwa ombi la kufunga.
Basi kwa kumheshimu Mungu tusimame tuombe. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ulinzi wako. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kipindi hiki cha SS mpaka tunakwenda kukihitimisha. Tunakabidhi vipindi vingine vinavyofuata mikononi mwako, uwe pamoja nasi, uwepo wako ukaonekane kati yetu. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sabato njema. Kipindi kinachofuata ni kipindi cha Alive in Jesus au shangwe ndani ya Yesu. Na leo tutaangazia darasa la vijana wadogo. Vijana wadogo hawa ni vijana wa kuanzia umri wa miaka 10 hadi 12. Nao watakuwa na sehemu mbili za majifunzo yao. Sehemu ya kwanza watakuwa wameketi na kujadili lesoni yao na namna ambavyo wamejifunza kwa wiki yao nzima. Lakini sehemu ya pili tutaiona itakuwa ni sehemu ambayo wanakwenda kujifunza kwa vitendo. Na baada ya kujifunza kwa vitendo, basi watarudi tena kwenye sehemu tena ya discussion. Na wakimaliza hapo watakuwa wakifurahi kujifunza na kuelewa kile ambacho kimekusudiwa kwa siku hii ya leo. Basi bila shaka hapa katikati yetu wapo wageni, nasi tutaanza kwa kuwafurahia wageni. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie karibu. Karibu katika shule ya Sabato. Wakati unamwambia basi unatabasamu. Maana yake tabasamu ni kanuni ya nani? Ya Mkristo. Haleluya. Na kwa wakati huu sasa tutaona namna ambavyo watoto wetu wanakwenda kuingia. Ninaamini watoto wapo sehemu fulani wameshaanza kutoka, na mwalimu atakuwepo kwa ajili ya kuwakaribisha watoto Wake. Mwalimu atasimama katikati hapa. Mwalimu atasimama hapo katikati, naye atawakaribisha watoto. Atawashika mkono na kuwasalimia vizuri kabisa. Hivi ndivyo tunavyofurahia kufika katika shule ya Sabato. Haleluya! Mtoto lazima apate furaha kutoka kwa mwalimu wake, na ndipo anajisikia raha. Ikiwa kama alikuwa amekasirika huko nyumbani au kwenye daladala walikwazana kidogo, lakini sasa anapofika darasani na kukutana na mwalimu mwenye tabasamu anafurahia sana. Watoto wazuri, Bwana Yesu asifiwe. Habari ya siku 6 za kazi. Na yupo yoyote kati yenu labda wiki hii haikwenda vizuri sana, pengine alijisikia vibaya sehemu fulani? Yupo? Wote tulikuwa sawa? Wao, nimeona kuna mgeni. Karibu sana mgeni wetu. Sasa kwa kufungua, tuchukue zana zetu za kujifunzia. Oho. Kuna mtu kasahau zana yake? Wote tuko sawa. Je, mgeni wetu Penina, asante kutuletea mgeni. Mgeni anayo Biblia? Anayo. Barikiwa. Basi kwa uzuri kabisa tutafungua kipindi chetu kwa wimbo mzuri. Nani anatufuatia wimbo wa wiki hii? Namba ngapi?
Namba 66.
Namba 66, vitabu vya watoto. Tupatie key ya huo wimbo namba 66.
Nataka niwe tayari Bwana. Start. Nataka niwe tayari Bwana. Nataka niwe tayari Bwana. Furaha za ulimwengu ni bure. Nilinde hata uje.
Asante. Nani atatuambia fungu la leo? Fungu. Karibu Monica.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fungu linatoka Petro wa kwanza 4 mstari wa 10, nalo linasema kila mmoja wenu kwa kadri alivyopokea karama itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Amina.
Amina. Oh, asante. Na baada hiyo tunapewa ombi na nani? Nani yuko tayari kutupatia Faith? Unataka kutuombea? Tunaomba tukiwa tumesimama, tumekaa. Unatamani tuombe tukiwaje?
Tusimame wote tuombe.
Asante. Tunaweza kusimama kwa ajili ya ombi. Leta ombi.
Tuombe.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu uliye mbinguni, tunasema asante, umetulinda juma hili. Ee Mungu Baba, sasa imefika siku ya saba ya kupumzika na tukutumikie Mungu. Tunaomba utulinde katika shule yetu ya Sabato kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Asante. Nani anatuletea taarifa ya siku ya leo? Nani atatupatia taarifa? Oh, Dr. Anna. Dr. Anna, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika Sabato iliyopita hatukufanikiwa kuwa na mgeni, lakini Sabato hii tumeweza kuwa naye. Pia katika Sabato iliyopita tulikuwa na watu 10, lakini leo kama mnavyotuona tumeongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Nani ametuletea mgeni? Atutambulishe. Patie mic atuambie mgeni wetu anaitwa nani leo? Victoria. Haya. Nani anatuletea wimbo wa kumkaribisha mgeni? Lakini wakati huo wakina Colin, tunaomba mumsimame hapo mumpatie mgeni mkono.
Sabato Viki Viki, nani aja Sabato ni Viki.
Viki.
Namkaribisha, karibu karibu, tunamkaribisha, karibu.
Amina.
Amina.
Haya, tunapoingia kwenye lesoni yetu ya juma hili yenye kichwa kinachosema kuwa tayari. Nani atatuambia kitu fulani kuhusiana na hili? Karibu.
Asante. Katika lesoni hii kuwa tayari linatuonyesha kwamba tunatakiwa kufuata mfano wa Petro na Yohana walivyokuwa tayari kusikiliza alivyoambia Yesu kwenda kuandaa chumba kwa ajili ya Pasaka kwa ajili ya Yesu na wanafunzi wengine. Walikuwa tayari kwenda, na sisi pia tunatakiwa kuwa tayari katika vitu vifuatavyo: kumtolea Mungu zaka na sadaka, vyote tunatakiwa kuwa tayari. Tunatakiwa kuchangia majengo, kujenga kanisa la Bwana, na vyote tunatakiwa kuwa tayari. Amina.
Amina. Na kama ndivyo tunatakiwa kuwa tayari hata kwa zaka na sadaka. Ni wangapi wamekuja na zaka zao na sadaka zao kwa ajili ya mradi wetu wa umishonari? Oho, nilitamani nijue nani amepata sadaka yake kwa jasho. Kwa jasho. Ehe. Tuambie ulifanya kazi gani? Tana. Kazi gani ulifanya hata ukapata sadaka?
Niliwasaidia wazazi wangu kumwagilia maua nyumbani.
Kumwagilia maua nyumbani. Ulimwagilia na ulipewa shilingi ngapi?
Nilipewa 2000.
2000. Oho. Sasa katika hiyo 2000 unakumbuka kwamba kuna hela ya Mungu ndani yake?
Ndio.
Na umekwisha kuitenga?
Ndio.
Sehemu ya ngapi? Sehemu ya 10. Mungu akubariki. Basi ni wakati mzuri sana ambao tungependa tuweze kutoa sadaka. Tunalo boksi la sadaka pale nyuma, linaweza kuchukuliwa na kuletwa hapa mbele. Na wakati huo Mwalimu Tamali, tunaomba wimbo mzuri kwa ajili ya kutufanya sisi tutoe sadaka. Wimbo namba ngapi? Namba 60. Haya, tufungue wimbo namba 60.
Yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wake,
Nimevutwa na upendo kwake
yonajitoa
jitoa.
yote kwa Yesu,
Tunaweza kunyanyuka sasa na kupeleka sadaka zetu.
yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu
Ni nani anafikiri anaweza kufanya kitu kwa juma hili pia kwa ajili ya kupata sadaka na zaka yake kwa jasho lake? Nani anafikiri anaweza kufanya kitu? Kuna mtu anawaza kufanya kitu? Nataka tu sadaka ya bure. Nani anaweza kufanya kitu? Angel, unafikiri utafanya nini wiki hii ili utoe zaka na sadaka? Naomba ushike maiki.
Nitamsaidia wazazi wangu kufanya kazi ili niweze nikapata hela.
Kazi unafanya kila siku, kazi gani unafikiri ambayo huwa wazazi wanatoa hela kwa ajili ya kuwalipa watu na wewe unatamani ufanye? Kazi gani?
Naweza nikafagia uwanja, nikaosha vyombo.
Jamani, kufagia uwanja ni kawaida. Mimi nataka ile ambayo ni lazima. Ehe, tuone Fei. Ehe, Fei utafanya nini?
Nitasaidia wazazi wangu kwa kuosha magari.
Kuosha magari. Sawa, lakini ukumbuke usitake hela nyingi. Sawa eh?
Ndiyo.
Taka hela kulingana na namna ambavyo wewe umebarikiwa kufanya kazi. Tunatamani tupate ujumbe wa lesoni ya leo. Unasemaje ujumbe?
Ujumbe unasema tunamtumikia Mungu vyema tunapotumia karama alizotupatia.
Oho, wewe umemtumikia Mungu?
Ndiyo.
Niambie kidogo.
Karama alizotupatia tunamtumikia Mungu, mfano kuimba, kuhubiri na kadhalika.
Wewe una karama gani?
Ya uimbaji.
Ya uimbaji. Kwa hiyo tukikupa kuimba hapo utaimba vizuri.
Ndiyo.
Nani mwingine atamtumikia Mungu kwa karama yake? Nani? Ehe, utamtumikia Mungu kwa karama gani?
Ya uimbaji.
Kwani waimbaji ni wengi sana. Nataka kitu kingine. Nuluana, utamtumikia Mungu kwa karama gani?
Nitamtumikia Mungu kwa karama ya kuhubiri.
Kuhubiri. Amina. Karama nyingine ambayo unafikiri unaweza kumtumikia Mungu ni nini? Linko, huna karama yoyote? Sema karama gani? Kuimba. Jamani watu wengi mnapenda kuimba. Nani ambaye anaweza kutuingiza kwenye lesoni yetu sasa moja kwa moja? Nani ambaye yuko tayari kutuingiza kwenye lesoni? Wapi ambako alichimba kwa kina kwa namna moja au nyingine? Oh, Linko tafadhali karibu. Washa maiki tafadhali. Tuambie.
Nilichimba kwa kina katika unyenyekevu na roho ya kuhudumiana.
Unyenyekevu na roho ya kuhudumiana. Ulipata nini hapo?
Nilipata kuwa Yesu alikuwa na unyenyekevu kwa wanafunzi wake. Alikuwa anaosha miguu ingawa yeye alikuwa mkubwa zaidi yao,
Mkubwa wa umri, wa cheo au wa kitu gani?
wa cheo.
Ehe.
Kama inavyosema, kanisa ni jumuiya moja ya wengi waliotoka mataifa mbalimbali. Ingawa watu wanatofautiana kwa utajiri, elimu, jinsia na utamaduni, wote huwa sawa ndani ya Yesu Kristo.
Kwa hiyo nataka kuniambia akiwepo rais hapa ndani ya Yesu ni wote ni sawa? Kwa hiyo hata baba alivyo mkubwa ndani ya Yesu wote ni sawa?
Ndiyo.
Inaonekana huyu Mungu ni kwamba hana upendeleo. Mwingine nani ambaye anaweza kutuambia kitu fulani alichojifunza? Nani? Okay, karibu Diana.
Nimechimba kwa kina uwakili.
Uwakili, karibu.
Sisi ni mawakili wa Mungu wazuri tuliokabidhiwa naye muda, fursa, uwezo, mali, baraka za dunia na rasilimali zake. Sisi ni mawakili wa Mungu tuliokabidhiwa naye muda na fursa. Tunabidi kutumia muda na fursa zetu vizuri kwa utoaji zaka na sadaka dhidi ya ubinafsi na tamaa.
Oho, sasa katika somo letu tunaona kwamba utayari. Je, wewe uko tayari kutumia fursa gani au kipi ambacho uko tayari kufanya kwa ajili ya Mungu? Kwenye uwakili wa aidha muda, aidha nini? Wewe uko tayari kwa ajili ya kitu gani?
Kutumia muda wangu na Mungu.
Muda wako na Mungu.
Kwa hiyo unatupeleka kwenye MPM. Jamani, MPM,
Muda wangu peke yangu na Mungu wangu.
MPM.
Muda wangu peke yangu na Mungu wangu.
Nani mwingine anaweza kutuambia kitu kingine hapo? Dokta, kuna kitu ambacho umekiangalia katika wiki hii?
Ndio.
Tuambie.
Nimechimba kwa kina katika ule msingi wa 17 ambao unasema karama za Roho na huduma. Mungu humpatia kila mshiriki wake karama mojawapo. Mfano wa karama hizo ni kama vile uponyaji, unabii, unenaji na kadhalika. Mungu katika msingi huo husisitiza zaidi juu ya imani pamoja na upendo. Warumi 12 mstari wa 4 hadi wa 8.
Amina. Katika karama hizo wewe una karama gani? Wewe kama dokta mtarajiwa una karama gani?
Karama ya uponyaji.
Ya uponyaji. Haleluya. Kwa hiyo utamtegemea Mungu katika kuwatibu watu.
Ndiyo.
Kuna mtu mwenye karama ya huruma hapa? Yupo? He, wote ni wakatili. Safieli, una karama ya huruma?
Ndio.
Hebu niambie huruma unaifanyaje kutuonyesha kwamba una huruma?
Kwa kumsaidia mtu anapoumia.
Anapoumia. Na maana kama hajaumia umhurumii.
Watu wasiojiweza.
Watu wasiojiweza. Aha, kuna mtu mwingine mwenye karama fulani? Yupo? Wengine wote hatuna karama. Ah, sawa. Lakini katika kitabu cha Roho ya Unabii tulikuwa tunaangalia kitabu gani? Tumaini, si ndio? La vizazi vyote. Ukurasa sura ya ngapi?
71.
Ya ngapi? 71. Mlipata nini pale? Kwa dakika chache. Mlipata nini pale? Ehe. Ulipata nini? Faith.
Katika kujifunza kwangu nilipata kuwa Yesu pamoja na wanafunzi wake 12 walikwenda kuazimisha Pasaka ili Yesu ale Pasaka ya mwisho na wanafunzi wake. Na kabla Yesu ya kutolewa kafara ili sisi tupate kuokolewa katika dhambi, aliwanawisha wanafunzi wake miguu na kuonesha ishara ya upendo. Hivyo hivyo nasi tunatakiwa tujifunze kupitia Yesu Kristo, tuonyeshe ishara ya upendo kwa waliotuzidi umri na ambao hawajatuzidi umri.
Amina.
Amina.
Hivi ni wanafunzi wote waliambiwa kwenda kuandaa Pasaka?
Hapana.
Nani anaweza kutuambia? Ehe.
Ni Petro na Yohana. Petro na Yohana walikuwa pamoja na Yesu, na Yesu naye akawatuma waende wamfate mwanaume mmoja aliyekuwa amebeba mtungi wa maji kichwani, nao walimfuata na akamwambia kile Yesu ambacho aliwaambia waambie. Walivyomwambia yule mwanaume alitii na akaenda kumwambia bwana wake, na bwana wake akapeleka katika iko chumba cha kufanyia Pasaka, cha kufanyia meza ya Bwana. Amina.
Sasa huyu mwanaume walimkuta wapi? Na kama walimkuta, walipomwambia alikuwa yuko tayari au alisita? Nani anaweza akatuambia? Monica.
Alikuwa yuko tayari. Alienda kwa bwana wake na akamwambia bwana wake, na bwana wake naye hakuchelewa wala hakusita, alienda akawaonyesha hicho chumba.
Wewe unajifunza nini hapo sasa?
Najifunza kuwa tuwe tayari katika kila kitu.
We, hata ukiambiwa twende tukaibe.
Hapana.
Kumbe uwe tayari kwa vitu gani? Vitu gani unafikiri tunapaswa kuwa tayari? Vitu gani? Nani anaweza akatuambia vitu gani? Ehe, twende kule kwa Elisha. Elisha, mpatie Elisha maiki.
Tuwe tayari kwa vitu vinavyompendeza Mungu.
Tuwe tayari kwa vitu vinavyompendeza Mungu. Viko vingi.
Tunaomba ututajie vichache. Nani anaweza kutaja? Ehe. Mpe praise.
Vitu vinavyompendeza Mungu, kwa mfano kwenda kanisani, kutoa sadaka na kuwasaidia wengine.
Oho. Vitu gani vingine ambavyo tunapaswa kuwa tayari? Ehe.
Kupata muda nyumbani na mambo ya Mungu kama kusoma Biblia na lesoni.
Kwa hiyo kuna kipindi wakati waga watu muda hawana wa kusoma Biblia. Eh?
Ndio.
Kwa hiyo hawako tayari. Oho. Sasa ninaomba tuende kwenye meza yetu ya shughuli za kujifunza. Tuko tayari?
Ndio.
Karibuni kwenye meza.
Nataka niwe tayari
Bwana.
Nataka niwe tayari Bwana, furaha za ulimwenguni bure, nilinde hata uje. Tunaweza tuka nini? Mashemasi wetu hapa wa kike leo ni nani? Okay, na nani mwingine? Haya, nenda wanakwenda kutufunulia meza yetu namna ambavyo tunakwenda kuona meza yetu kwa ajili ya oh wow. Hivi hivi mashemasi, ehe, tuone. Ehe. Oho. Asante. Huku tukiendelea kuimba, nataka niwe tayari.
Nataka niwe tayari
Bwana,
nataka niwe tayari Bwana, furaha za ulimwenguni bure,
nilinde hata uje. Ile meza ambayo Yesu aliwatuma wale wanafunzi wake wawili, nani na nani?
Petro na Yohana.
Ndio ilikuwa kama hivi ilipomalizwa kuandaliwa. Kuna kitu chochote unaweza kusema hapa umekiona na unaweza kukizungumzia? Nani anaweza kuzungumzia kitu ambacho amekiona hapo? Dokta, una kitu? Naomba tuone.
Maji.
Maji. Ehe.
Maji haya yalitumika kama kielelezo cha upendo. Mungu alitumia maji haya kuwanawisha wanafunzi wake wote 12. Kitendo ambacho ni cha ajabu sana.
Amina.
Amina.
Unafikiri dokta, kabla hujaondoka, unafikiri katika hali ya kawaida, mfano siku imetokea sasa umefika kanisani ukakutana na mtu ambaye ukaona miguu yake rangi, ukafanya hivi, utamwosha?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kweli?
Eh.
Kutoka moyoni?
Ndio.
Unafikiri Yesu aliwaosha walikuwa wasafi tu wote au kuna wengine walikuwa na mavumbi na kitu chochote kile labda miguuni?
Kuna wengine walikuwa wamechafuka.
Walikuwa wamechafuka, lakini aliwaosha.
Ndio.
Oho. Mwingine ameona kitu gani ambacho anaweza kusema kitu hapa? Linko, unaweza kutuambia kitu?
Nimeona divai
ambayo ni ipi sasa?
Yeah.
Ehe.
Divai inamaanisha ile damu ya kweli ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, inayoonyesha ishara ya kukombolewa kutoka kwa dhambi.
Oho. Kwa hiyo tuseme kama ingekuwa sio damu ya Yesu tusingekombolewa.
Ndio.
Okay. Nani mwingine ameona kitu fulani anaweza akakisemea? Nuruana naona ananiangalia kwa huruma kabisa. Karibu Nuruana.
Nimeona taulo ambalo Yesu alionyesha kielelezo cha unyenyekevu. Alitumia kuwafutia wanafunzi wake miguu. Haiwezekani bosi mkubwa akaja akakufuta miguu yako ikiwa michafu na akakunawisha. Ni kielelezo cha unyenyekevu.
Wangapi hapa ni wanyenyekevu? Eh?
Kweli?
Ndiyo.
Asante. Tunapaswa kuwa wanyenyekevu. Ikiwa kama Yesu mwenyewe alikuwa mnyenyekevu. Tukumbuke Yesu ni Mungu, si ndio eh? Lakini akaacha enzi na mamlaka akashuka kwa unyenyekevu. Kitu gani kingine ambacho umekiona hapa unaweza kukisemea? Faith.
Mkate.
Eh?
Mkate ina ishara ya mwili wa Yesu, jinsi alivyotolewa kafara pale msalabani ili sisi tupate kuokolewa katika dhambi.
Mwili.
Ndiyo.
Kwa maana nyingine bila mwili wa Yesu
tusingeokolewa katika dhambi.
Unafikiri ukifanya nini inaweza kumfanya Yesu kufurahi kwamba pamoja kwamba niliteswa, pamoja nilijeruhiwa mwili wangu, lakini ninao furaha kwa faith kwa sababu kuna kitu fulani anafanya. Kitu gani unaweza kufanya?
Kuwasaidia watu wengine, kwenda kanisani, kuwahubiria neno la Mungu, na hata pia kumwabudu kwa kutumia karama ya kuimba.
Katika karama ya kuimba. Kuna kitu kingine? Eh? Neila?
Mtungi wa maji unawakilisha yule mwanaume aliyekuwa amebeba mtungi wa maji kichwani mwake. Ilikuwa ni ishara Petro na Yohana ajue wapi watakapoingilia.
Kwa hiyo Petro na Yohana walikuwa wanaenda sehemu wasioijua, lakini walifuata maagizo. Kwa hapo tunajifunza utii. Kwa hiyo ina maana mfano Petro na Yohana kuna kipindi walifika, lakini wakaanza kuambizana wao wenyewe kwamba sasa unajua tunaweza tu tukatafuta nyumba yoyote. Nani alikuwa sana na ile hali ya kutaka kumkatisha mwenzake tamaa? Yaani walipokuwa wanakwenda, si ndio? Silifika sehemu wanaangalia huo mtungi, mtu aliyebeba mtungi haonekani. Ndio maagizo ya Yesu. Je, hawakukata tamaa?
Kukata tamaa.
Hawakukata.
Ndio.
Walimuona yule mtu.
Ndio.
Na baada ya kumuona
wakamfuata.
Wakamfuata. Unafikiri wasingemfuata lile eneo lilokuwa limekusudiwa lingewezekana? Kwa nini isingewezekana? Monica, tuambie, kwa nini isingewezekana?
Kwa sababu waliagizwa mfuate mtu mwenye mtungi, wasingemfuata isingewezekana kwa sababu hakuna sehemu nyingine walioagizwa isipokuwa ni hiyo sehemu.
Kwa hiyo kumbe utii una maana. Tuwe watii. Haleluya.
Amina.
Tuwe nini?
Watii.
Hivi unafikiri vikombe hivyo vilikuwa ni kwa ajili gani? Vikombe. Au walikuwa wanabeba kwenye jagi hilo?
Hapana.
Eh? Tuambizane. Walitumia vikombe?
Ndio.
Walitumia?
Ndio.
Je, walitumia kikombe kimoja au vikombe tofauti tofauti? Eh? Sasa ikatokea kwenye meza ya Bwana hakuna vikombe vingi, kuna kikombe kimoja tu.
Tofauti.
Utafanyaje? Eh? Mbona mnanong'ona? Utafanyaje? Utasikia kinyaa?
Hapana.
Utasikiaje?
Tutakunywa wote.
Enja, tuambie.
Tutakunywa wote kuonyesha upendo.
Kwa hiyo hapo hata afya hamna. Sawa. Lakini tunaona kulikuwa kuna sahani hii hapa. Sahani hii bila shaka ilitumika kwa ajili ya kuwekea hiyo mikate. Kuna kitu ambacho hatujakizungumzia hapa. Unafikiri kitu gani? Eh? Nini? Beseni. Oh, beseni nalo liliwakilisha nini? Au lilitumika kwa ajili gani? Lilikuwa na kazi gani beseni? Lilikuwa na kazi gani?
Beseni lilikuwa linatumika kwa ajili ya Yesu alikuwa anaweka mguu, anamuingiza mwanafunzi wake mmoja mguu ndani ya beseni na anaanza kumuosha.
Oho, asante. Je, tunaweza kurudi?
Ndio.
Ila kuna kitu hakijafanyika kazi hapo. Au kipindi cha Yesu hakikuwepo? Chimba kwa kina haikuona sabuni. Chimba kwa kina haikuona Sabuni. Sabuni tunatumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa wasafi, hasa kwenye mikono, sawa? Kwa sababu tunakwenda kushika. Karibuni turudi darasani. Nataka niwe tayari Bwana, nataka niwe tayari Bwana, furaha za ulimwengu ni bure, nilinde hata uje. Kuna mtu ana swali? Ehe, Nurana, swali lako karibu. Naomba uwashe maiki.
Nilikuwa na swali, vile vyakula vinavyoliwa katika meza ya Bwana waga wakishamaliza kula waga kuna vingine vinabaki. Waga wanavipeleka wapi au wanagawana wanaendelea kula?
Hiyo kali. Kwamba wanagawana. Eti waga wanagawana. Nani aliwahi kushuhudia kanisani labda wamemaliza alafu wakagawana? Kuna mtu alishawahi kushuhudia hicho kitu? Eh? Hapana. Huwa vinaenda wapi? Mwalimu Tamali tuambie, waga vinaenda wapi?
Tukishamaliza meza ya Bwana, vile vitu vinavyobaki vinachukuliwa, vinazikwa, haviruhusiwi tena kutumika.
Mwalimu ukituambia kuzika tutasema jamani, kwani huyo ni mtu mpaka azikwe? Tukiangalia katika kanuni ya kanisa kurasa wa 283, na hiyo pia inatupatia maelekezo tu mazuri hapa, labda tuisome katika nukuu hii tuone namna ambavyo kanisa linatuelekeza. Anasema kawaida, ngoja nitafute hapa. Anasema mashemasi wa kike wanatarajiwa kutengeneza mikate na divai na kuandaa meza. Baada ya huduma ya mikate na divai itakayobaki vinamwagwa kwa staha. Vinamwagwa kwa nini? Kwa staha. Unafikiri kumwaga kwa staha ni kurusha hivi? Wanachimba shimo, wanadumbukiza, alafu wanafukia. Kwa maana nyingine, hata ukiwa ni mroho usije ukasubutu kwenda kuona vimebaki alafu fanya nini? Ukala, hairuhusiwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaamini katika darasa letu tutakuwa tuko tayari kufanya kazi ya Mungu siku zote. Haleluya. Oho, tutaimba wimbo mara moja alafu tutasimama tutaomba na ndipo tutakuwa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Haleluya. Aya, tunaomba tuongezewe wimbo. Nataka niwe, huku tukisimama, 1 2 3. Nataka niwe tayari Bwana, nataka niwe tayari Bwana, furaha za ulimwengu ni bure, nilinde hata uje. Kabla tujaomba, ninaomba ni kwa niaba ya darasa Victoria mgeni nikushike mkono, lakini nikupongeze mtoto mzuri. Karibu tena siku nyingine katika darasa letu la kujifunza maandiko matakatifu. Na Nuruana tuletee ombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, tunakushukuru mpaka masaa hapa tupo salama. Tunakushukuru tumefanya ibada yetu vizuri, na watu tunaomba uweze kuwasaidia waweze kuelewa na waweze kuyatenda na kuishi katika maisha yao ya kila siku. E Mungu, tunaomba tunapoendelea Kutanga hapa duniani uweze kutusaidia, pia uweze kutuongoza kuyatenda mema na kuweza kutumia karama zetu kuwahubiri watu wengine, na sabato nyingine tuweze kuwaleta wageni wengi na uweze kuijaza kanisa lako. Nimeomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Basi asanteni, muwe na sabato njema. Mungu na awabariki sana.
Wana na binti za Mungu, ninawasalimu katika jina la Bwana. Karibuni katika kipindi kifupi cha mjadala wa mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi naitwa Mchungaji Kesh Martin Malehiwa, mkurugenzi wa huduma za uchapishaji Sauti ya Unabii na Roho ya Unabii Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania. Pamoja nami nina jopo la wachungaji tutakao kuwa pamoja nao katika kipindi hiki cha pekee. Naomba nitoe nafasi wajitambulishe kwa kifupi, nikianzia huyu aliyekulia kwangu. Pasa, karibu.
Kwa majina naitwa Pascali Andrea Mtwana, mchungaji katika ZFS kule Zanzibar, mtaa wa Chuini.
Asante, karibu madam.
Marieta Victory Kesi kutoka Indian Ocean.
Kwa jina naitwa Mchungaji Nicholas Rupia, ninachunga mtaa wa Temeke hapa jijini Dar es Salaam.
Asante. Baada ya utambulisho huo na bila kupoteza wakati, nimlete kwenu Mchungaji Mtwana atuongoze kwa ombi la ufunguzi wa mjadala huu. Pastor, karibu.
Tuombe.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumbaji wa mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo ndani yake ni kazi yako. Asubuhi ya leo tuna furaha kuja mbele zako katika mjadala wa lesson. Tunakualika uwe katikati yetu kwa njia ya Roho yako Mtakatifu, ili katika yeye tukafundishwe kuweza kuijua kweli, ili ile ambayo sio kweli ikakae pembeni, tukaifuate iliyo kweli. Kuwa pamoja nasi katika mjadala huu pamoja na wote ambao wanatusikiliza waliopo katika eneo hili la kanisa, lakini hata walio nje ya eneo la kanisa hili, ili tushuhudie baraka zako kupitia mwongozo huu. Ndivyo tunavyoomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Asanteni, karibuni sana. Na somo la juma lililopita, somo la 9, lilikuwa na kichwa kinachosema upatanisho na tumaini. Madam Kes, kuna mambo yapi machache ya msingi ulijifunza katika somo la 9, somo la juma lililopita? Karibu.
Asante sana mwenyekiti. Somo letu wiki iliyopita, somo letu lilikuwa na upatanisho. Neno upatanisho ni kuonyesha kurejesha uhusiano ambao ulipotea kwa sababu ya dhambi kuingia ulimwenguni kwa chaguzi aliyoifanya wazazi wetu wa kwanza.
Na
Chaguzi hiyo ikatupelekea kuwa katika anguko la dhambi na matokeo yake tukawa adhabu yetu tufe. Lakini hatukufa kwa sababu Yesu alifanya upatanisho kwa njia ya kifo chake msalabani. Na kwa sababu hiyo tunaona ni siri kubwa namna mpango wa ukombozi ulivyoandaliwa na jinsi ambavyo Mungu alifanyika mwanadamu ili kumkomboa na kumrejesha tena kwake. Ndiyo maana ya upatanisho. Lakini tumaini ni uhakika wa uzima wa milele ambao huo tu ndio Yesu aliyowaahidi watu wake, ya kwamba wanaomwamini watapata uzima wa milele. Hilo ndilo tumaini. Asante sana.
Asante sana madam. Na kumbe tunagundua baada ya upatanisho linatokea tumaini.
Ndio.
Na katika sura hiyo ya kwanza ya Wakolosai, Mtume Paulo anapomalizia sura hiyo fungu la 28 anasema na kwa kifupi anasema kusudi la yeye kuhubiri Injili kwa mataifa ilikuwa ni kufunua mambo mawili. Jambo la kwanza ni utukufu, siri ya utukufu, kufunua siri ya utukufu. Na siri ya utukufu anaitafsiri, anasema ni Kristo ndani yetu. Na anamalizia anasema kwamba ili kumleta kila mmoja mkamilifu kwa Kristo. Kumbe kilele cha Injili ni kumleta kila mmoja mkamilifu ama mtimilifu kwa Kristo. Na mada ya leo, somo la leo linasema na kichwa kinachosema kutimilika katika Kristo, complete in Jesus. Pastor Lupia, nini maana ya dhana hii kutimilika katika Kristo kama inavyozungumzwa na Paulo katika fungu la 28 la Kolosai sura ya kwanza, na inahusianaje na fungu la kukariri la somo la leo Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 26?
Okay. Asante. Asante sana, nashukuru sana. Kama ambavyo umesema ya kwamba Paulo anamaliza sura ya kwanza mstari wa 28 akitamani kuifunua siri ya ukamilifu. Na anaanza sura ya pili kwa kueleza hiyo siri ya ukamilifu. Na anaeleza hayo akitambua kwamba dunia yetu leo inaendeshwa na hekima, falsafa na nadharia mbalimbali.
Na.
Na anafahamu pia kwamba nadharia hizi na hekima hizi zimekuwa zikiwaongoza watu katika kuamini mambo mbalimbali na ukamilifu wa aina mbalimbali. Na kwa hivyo Paulo anapotuleta katika somo hili la sasa ambalo tunalo, anasema yafuatayo. Kwanza anataka tuhakikishie kwamba kiujumla wake anajibu swali lililoulizwa na Ayubu Mahali fulani katika sura ya 28 kule, Ayubu akiuliza iko wapi hekima ya kweli inayoweza kuwakamilisha wanadamu wote? Paulo analijibu swali hili, anasema hekima hiyo inapatikana kwa Kristo. Na kwa hivyo Paulo anatuleta namna ambavyo tunaweza tukapata hiyo kwa huyu Kristo, na anatuthibitishia ya kwamba katika Kristo kuna hekima yote. Katika Kristo kuna maarifa yote yanayomfaa mwanadamu, halali kwa matumizi ya mwanadamu. Katika Kristo Paulo anatuthibitishia ya kwamba kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anatualika twende pale, maana anajua katika kanisa la Kolosai kuna hekima walifundishwa ambayo inanukuliwa katika fungu letu. Anasema mtu asiwahukumu kwa mambo hayo, kwa habari ya mambo ya Sabato, kwa habari ya mambo ya vyakula, kwa habari ya mambo ya vinywaji, kwa habari ya sikukuu kadhaa, kwa habari ya miandamo ya mwezi. Maana waliitumia mambo yale wakiamini yanawakamilisha, lakini kumbe yalikuwa hayawakamilishi. Kilichokuwa kinawakamilisha ni Kristo. Na hivyo Paulo anataka amtambulishe huyu Kristo ambaye ndiye hasa ana ukamilifu wa kweli.
Asante sana mchungaji.
Nashukuru sana.
Kumbe Mtume Paulo anashughulika na mambo makuu mawili. Anataka kushughulika na mambo ambayo Wakolosai wanaamini yaliwakamilisha. Walimu wa uongo walileta falsafa na elimu wakifundisha kwamba yako mambo yanayoweza kuwakamilisha. Badala yake, jambo la pili, anainua Kristo ambaye ndiye katika huyo tunapata yote na tunakamilishwa. Lakini anaendelea fungu la 16, anasema si tu kwamba yale mambo hayawakamilishi, lakini pia yamegongomelewa msalabani. Madam Kes, unaweza kuyaeleza mambo hayo kwa kifupi, lakini pia kueleza nini maana ya dhana au theolojia ya Mtume Paulo ya hayo kugongomelea msalabani, hizo sheria, hizo kanuni na taratibu.
Asante. Yako mambo kadhaa ambayo mwandishi Paulo ametamani kuyaeleza. Jambo la kwanza, anaeleza sheria ambazo ziliandikwa na Musa, sheria za afya, sheria za afya, lakini sheria za kijamii, lakini pia na sheria nyingi kadha kadha, ziko nyingi, lakini kwa sababu ya muda wetu ambao tumepewa nieleze tu hizo chache. Sheria hizi anasema ni sheria ambazo ziligongomelewa msalabani. Kwa nini? Kwa sababu zilikuwa zinaambatana na matoleo ya kafara, na kafara hizo zilikuwa zinasonda kidole kwa ambaye ni kafara halisi. Maana yake ni kivuli kinakutana na halisi, kinakutana na Yesu ambaye sasa ndiye utimilifu wa yale yote ambayo watu wetu ama watu wa Kolosai walishughulika nayo. Kwa hiyo hayo anasema yamegongomelewa msalabani kwa sababu habari yake yote imekwisha, kilichobaki ni Kristo na wokovu pekee.
Asante sana. Si tu kwamba hayawakamilishi, Pastor Mtwana, lakini pia yaligongomelewa msalabani. Wewe unaelewa nini hapo?
Katika kitabu cha Wakolosai sura 2 aya 16, Paulo mtume amejaribu kuwaeleza Wakolosai kwamba kwa hayo ambayo yaligongolewa msalabani hawatakiwi kuhukumiwa kwayo. Kwa hiyo tunapotaka kujua kwa habari ya kugongolewa msalabani ni kwamba kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, aliifia dhambi, aliyafia yale yote ambayo yalikuwa sio halisi.
Naam,
Kwa hiyo hatuokolewi na maandiko, bali tunaokolewa na mtu ambaye ni Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo namna ya kugongolewa msalabani inamaanisha kwamba kifo cha Yesu ndicho kinachomwokoa mwanadamu anapomwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
na kwa sababu yalikuwa kivuli, wakati wa mchana mwanadamu anapotembea kuna mwili na kivuli. Basi mwili ni Kristo, na mwili unapokuwepo kivuli hakina nafasi tena. Lakini tunaona yale yanayogongomelewa msalabani ni yale ambayo yalikuwa kivuli cha Kristo, yalimwakilisha Kristo. Sheria za kafara, sheria za vyakula na sheria nyingine za nchi zilizokuwepo. Lakini tunazo hizi sheria za maadili ambazo hatuzioni pale msalabani zikigongomelewa, na hizo tunaona sura na tabia ya Mungu ikiendelea vizazi vyote.
Sheria ya maadili Yesu haikamilishi pale msalabani. Yesu haikomeshi pale msalabani. Lakini zile ambazo zilisimama kama kivuli, kafara ambazo zilisimama badala yake. Huenda tuna yes, Pastor Rupia, yako mambo.
Yeah, nilitamani tu kusema kidogo pale kwenye zile sheria.
Naam.
Sheria ya maadili ama moral laws, sheria za maadili ambazo ndani yake ndio tunaziita hasa hizo amri 10, zenyewe hazikugongomelewa.
Naam. Lord.
Kwa sababu gani? Ukiangalia kulikuwa na sheria kadhaa hapo. Kulikuwa na sheria tunasema ni za afya, health laws, ambazo ziliwekwa na Musa.
Naam.
Lakini kulikuwa na sheria za uraia, civil laws, ambazo zilikuwa hapo. Unaposoma mtu akifanya kosa anakimbia mahali, akifika asiuawe. Kulikuwa na sheria za ceremonial laws, sheria za kafara na mambo mengine, ambazo hizi zote ukizitazama mwenyekiti, zilikuja, mimi naita zilikuja kwenye kitabu cha mambo ya Walawi, lakini lugha nzuri zilikuja baada ya dhambi. Na ndizo hizi ambazo wajumbe wanasema hizo Yesu alipofanyika dhambi pale msalabani zenyewe zikagongomelewa.
Naam.
Lakini sheria ya maadili, yani moral laws, ile amri 10 ilikuwepo hata kabla ya dhambi. Kwa hiyo ile haishughuliki na kifo cha Yesu pale, maana yenyewe ilikuwepo kabla ya dhambi, na hizi nyingine zimekuja kuanzishwa katika mchakato wa maisha ya Waisraeli, na ndizo hizi ambazo tunaziona baadaye wajumbe wamesema pale msalabani zinagongomelewa kwa sababu zilianzishwa baadaye na ilikuwa ni kivuli, madam amesema mwili wenyewe unapokuja zenyewe zinakwisha, lakini ya maadili yenyewe itatembea.
Naam. Ya maadili ni tabia ya Mungu na tabia ya Mungu ni ya milele. Na Paulo anaendelea fungu la 20 la ile sura ya pili ya Wakolosai, si tu kwamba zinakuwa kivuli ama zinagongomelewa, lakini zinageuka tena kuwa mapokeo ya wanadamu. Madam, kwa nini zinakuwa mapokeo tena wakati tunaona mwanzo ni Mungu mwenyewe anaelekeza? Kwa nini zinageuka kuwa mapokeo ya mwanadamu ama maagizo ya mwanadamu?
Zinakuwa maagizo ya wanadamu kwa sababu ya mambo mawili. Moja, kuna mambo ambayo Wayahudi waliyaongeza ambayo Musa hata hakusema, kama lile la mtupo wa jiwe, kwamba kabla sabato inapofika unatupa kajiwe, mwisho wa jiwe ndio sabato yako itaishia hapo. Lakini kutema mate na mengine mengi. Lakini hizo ndio anasema sasa, jamani, hayo ni mapokeo. Lakini kulikuwa na sheria ambazo aliziandika Musa, na zile sheria alizoziandika Musa zilikuwa sahihi na zilikuwa zinatekelezwa. Lakini ukizileta leo kama mfano ambayo ukileta kwetu leo inadumu, ni swala la tohara, hasa tohara kwa wanaume, maana ni afya. Lakini sheria nyingine kama za kafara ukizileta kanisani leo, hayo ni mapokeo. Na ndio maana hata mwandishi anasema jamani, yamepitwa na nini, na wakati maana yalikuwa yanasonda kidole kwa kafara halisi. Lakini yako mambo mengine sasa kwa sisi kama wanadamu, yako mambo kama vile mtu akija kutuhudumia kama wachungaji tunaanza kuangalia mhudumu amekaa wapi. Ni mapokeo. Maana akikaa katikati ya paleti wokovu au akikaa pembeni ya paleti wokovu, ni taratibu tu za kidini. Lakini kwa halisi tunatamani taratibu zile zote ambazo hazileti wokovu zisitese wanadamu, zitupeleke kwa Yesu ambaye ndiye kiini chetu cha kuokolewa.
Asante. Ni kama unasema kwamba madamu, kuna mambo mawili. Kuna mambo ambayo Musa hakuyasema, waandishi na Mafarisayo waliongeza.
Ndio.
Lakini jambo la pili unasema kuna yale ambayo Mungu aliyasema na Musa akayaandika, lakini yamepitwa na wakati. Sasa hayo mawili kwa pamoja yanageuka kuwa mapokeo ya wanadamu.
Ndio.
Pastor Mtwana, ni sawa na kusema ukitumia leo kanuni ya kanisa, mwongozo wa kanisa toleo la 20 na sasa tuko toleo la 23, ni kama unatumia mapokeo ya wanadamu. Unaionaje hiyo basi?
Ni sahihi kabisa.
Maana imepitwa na wakati sasa.
Ndiyo, ni sahihi kabisa kwamba ndio maana kunakuwa kuna matoleo. Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo yapo katika kanuni ya toleo la 21 na 23, kuna vitu vitakuwa vimepunguzwa. Kwa maana hiyo iko sahihi kabisa kwamba Zile sheria zilipitwa na wakati kwamba hazitumiki kwa sasa kama ambavyo madam amesema.
Asante sana. Lakini msingi tunaoupata katika somo la leo ni kutimilika katika Kristo, kwamba katika Kristo tuna kila kitu, tuna siri za ufalme wa Mungu, tunabadilishwa na kutakaswa. Tunawezaje kuipata hiyo hali? Tunawezaje sasa kutimilika katika Kristo? Katika fungu la 20 na kuendelea ziko kanuni mwandishi ama Mtume Paulo anaziandika, kanuni za kutimilika au kukamilika katika Kristo. Pastor Rupia.
Kanuni pale zinatajwa. Kanuni ya kwanza ni kumjua, lazima tumjue. Ukishamjua ni hatua mojawapo ya kuelekea kukamilika. Lakini kumjua tu haitoshi, ni lazima ukue. Unamjua kwanza huyo unayemwamini, lakini pia ni lazima ukue, na ndipo pale anatuita kufungamana na yeye, kwa sababu tusipofungamana na yeye tutakuwa katika upande mwingine ambapo hautatukamilisha. Kwa hiyo moja, tumjue huyo ambaye hakika ndiye hasa anayetukamilisha.
Naam.
Lakini mbili, lazima tukue. Lakini tatu, tunamtumaini. Kwa hayo matatu tunakamilishwa hakika
katika Kristo. Asante sana Pastor Rupia. Na tunapofika hapo tunagundua kwamba kama ilivyokuwa kwa Wakolosai, hata leo kuna mambo ambayo huenda tunaishi tukidhani yanatukamilisha na tunafanya bidii sana katika mambo hayo, tukidhani kwamba yanakamilisha wokovu, lakini ukweli ni kwamba anayekamilisha wokovu wetu ni Kristo, kwa kumjua, kwa kumfahamu na kwa kukua katika Kristo. Asanteni sana. Basi baada ya mjadala huo mfupi kutoka kwa jopo hili, napenda kualika Wakristo wana na binti za Mungu mlioko hapa, ikiwa yuko mtu ana swali au nyongeza katika mada yetu ya leo. Nimeona kuna mkono hapo katikati kwa mtumishi wa Mungu, watu wenye microphone wamsaidie rafiki hapo. Kwa kifupi tunazo dakika 7 kwa maswali na nyongeza. Microphone tafadhali kwa mtumishi wa Mungu hapo. Ya, wakati mtumishi wa Mungu anakwenda kuongezea, tunarudi kwenye fungu la Waefeso sura ya kwanza mstari wa 28. Kusudi na kilele cha Injili ni kumleta kila mtu mkamilifu kwa Kristo. Asante. Karibu.
Asante sana kwa mjadala mzuri. Nimeweza kuelewa vizuri kwamba Paulo anajaribu kushughulika na Wakristo wa Kolosai kwamba wasirudi kwenye lile kongwa la zamani ambalo walifikiri kwamba inawakamilisha, lakini kiukweli ilikuwa liwakamilishi, na anawaelekeza kwa Kristo kwamba Kristo ndio anayewakamilisha.
Amen.
Sasa swali sasa inakuja kwetu sisi leo, labda tuweze kujitathmini kanisa letu, tuangalie kwamba je, na sisi kuna yapo, inawezekana kuna baadhi ya yapo mambo ambayo yamekuwa tukiyategemea ambayo kwamba ndio yanafanya sisi tuonekana kwamba sisi tumekamilika sasa, kwamba sisi ni Wasabato, ambao pengine anafanya hata watu wengine wa imani zingine tunakuwa wakati mwingine tunawajadili kwamba wale ni wakaidi, wale ni watu fulani, lakini na kujiamini sisi kwamba sisi tunajua ukweli. Labda kwetu sisi leo mambo gani ambayo tunapoyafanya tunaamini kwamba tunakamilika mbali na Kristo?
Asante. Je, kuna mtu angependa kuitikia swali la mtumishi wa Mungu hapo? Mkono mahali popote? Naam, labda kwa kuokoa muda, madam, yako mambo gani ambayo huenda sisi kama Waadventista wa Sabato tunaweza kuwa kanisani humu tunajivunia na tunadhani anatukamilisha badala ya Kristo?
Asante.
Karibu.
Yako mambo machache ambayo nimeshayaeleza mwanzo, nikasema yakiwemo hayo inakuwa kama ni mzigo kwa wengine, lakini labda niongeze kingine ambacho leo kimekuwa ni changamoto kwa swala la ulaji wa nyama, hasa nyama nyekundu na nyama nyingine. Nyama tu imekuwa ni changamoto sasa na kati yetu na hata wengine. Ukionekana unakula nyama unaonekana kama ni mpagani. Ni vitu ambavyo viko ambavyo ni mzigo ambao sasa ni kama mapokeo ukiyaleta kwa mtu ambaye hayaleti wokovu. Maana hata Petro na Paulo anasema tukila tola kwa Kristo na tukinywa twanywa kwa Kristo. Yale ambayo Hayakanganyi katika wokovu. Hayo tuyaache.
Asante. Ni madamu ni kama unataka kusema kwamba habari ya kupunguza matumizi ya nyama ni ujumbe wetu.
Ni ujumbe wetu.
Lakini hatukamilishwi kwa kuacha kula nyama.
Hicho ndio maana yake.
Kurudisha zaka na sadaka ni agizo la Mungu, lakini hatukamilishwi kwa kurudisha zaka na sadaka. Kutunza sabato ni neno la Mungu na ni agizo la Mungu, amri ya 4, lakini hatukamilishwi kwa kutunza sabato. Tunakamilishwa kwa kuwa na Kristo ndani yetu na sisi kuwa ndani ya Kristo. Christ and Christ alone. Asante sana. Je, kuna swali jingine mahala fulani? Huenda nyongeza mahala fulani? Yeah. Kuna mkono mahala. Yes. Microphone mahala fulani. Nimeona kuna mkono pale, watu wa microphone tafadhali, kuna mtu wa Mungu pale amenyosha mkono. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni nyongeza tu fupi inayotuonyesha kwamba sisi kama Wakristo ambao tunamfahamu Kristo tunapaswa kuwa kama mti ambao umepandwa, ambao kila siku unazidi kukua ukiwa katika chemi chemi iliyo nzuri. Na ndipo ambapo watu wengine watajifunza kupitia kwetu, kwa sababu mti uliopandwa katika chemichemi iliyo nzuri na unapata maji yaliyo mazuri huwa unaonyesha kunawiri. Kwa hiyo nasi tunapaswa kuonyesha kunawiri, watu wajifunze kupitia kwetu.
Asante sana. Asante. Je, kuna nyongeza nyingine mahala fulani au swali? Ninaona mkono mahala pale tena. Huyo rafiki amenyosha mkono tena. Nadhani ni basi tumpatie microphone. Huyu atakuwa wa mwisho. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Katika fungu ambalo mara nyingi inakuwa linaleta utata na limekuwa likileta waumini wengine ambao wanaweza kumkosea Mungu, nadhani ni katika kitabu cha Wakolosai 2 fungu la 16. Tunaangalia kwamba kuna mazuio na makatazo ya vyakula na sikukuu, na tumekuwa na sikukuu nyingi. Tuna sikukuu za Disemba, tuna sikukuu za Waislamu, lakini katika fungu hili tunasema tusihukumiane kwa kupitia hizo sikukuu. Hebu naomba tuliweke sawa hili katika mazingira ya kupata usahihi, kwa sababu Mtume Paulo anasema kwamba basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Mambo haya ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Asante.
Sasa katika mazingira haya tumekuwa na waumini wengine wanaamini kwamba hata kula Krismasi ni sahihi, kula mwezi Ramadhani ambao sasa hivi karibu nadhani watu wanafungua ni sahihi, na kula vyakula vyote ambavyo vimeweza kusudiwa ni sahihi. Je, ili fungu katika mazingira ya kuweka sawa, tunaomba tupate ufafanuzi na watu waweze kuelewa vizuri. Asante.
Pastor Mtwana, mtu asiwahukumu kwa sababu ya vyakula, mwandamo wa mwezi na sabato. Karibu.
Kama ambavyo tumetoka kujadili hapo mwanzo, kwa Wayahudi walikuwa na sikukuu nyingi kama ambavyo umesema, na wakati fulani mtu alipokuwa hafati hiyo mila, hiyo desturi, alikuwa anahukumiwa. Lakini kwa wale wa Kristo sasa ambao wamemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, ndio wanaoambiwa na Paulo kwamba hatutakiwi kuhukumiwa kwa sababu yale yalikuwa ni kivuli. Yesu Kristo amekuja kuyamaliza, kwa sababu alipokufa msalabani, kama ambavyo mwanzo nimesema, alizifia dhambi na aliyafia mapokeo hayo ambayo yaliaminika kwamba yanamkamilisha mwanadamu ili apate kuokolewa. Kwa hiyo hatuokolewi kwa mapokeo, bali tunaokolewa kwa kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Asante. Mambo yanayo yes, nimeona mkono wa kiongozi hapo, naomba nimpatie nafasi kwa kifupi kabisa. Basi karibu. Patieni mic mchungaji Methusela kwa kifupi. Kwa kifupi tumebakiza dakika moja sasa.
Ni vizuri muuliza swali ajue kwamba fungu halihusiani na Christmas pamoja na Ramadhani na sikukuu zingine. Kwa nini? Moja, wakati fungu linaandikwa hizo sikukuu hazikuwepo.
Yeah.
Hapakuwa na Ramadhani wala hapakuwa na Christmas. Lakini mbili, ni muhimu kuzijua hizo sikukuu zinazotajwa ni zile ambazo zilikuwa, kusoma mafungu ya nyuma yanaeleza ilikuwa ni kivuli sikukuu hizo zote zile, si mikate isiyotiwa chachu, sikukuu za malimbuko, sikukuu za kupuliza tarumbeta na nyingine kama hizo ambazo zilikuwa kwenye orodha ya sikukuu ambazo Wayahudi walizifuata wakiamini kwamba zina mchango mkubwa katika wokovu. Kwa hiyo kwa context ya swali akumbuke kwamba hakuna mahusiano na sikukuu alizozitaja, na kitendo cha wengine leo kukubali Krismasi ama kukataa kusihusianishwe na fungu lililotajwa. Asante
sana. Na fungu hili pia halihusiani na Sabato ya siku ya saba ambayo ni moja ya amri 10 za Mungu. Yanazungumzwa mapumziko mengi yaliyokuwepo wakati huo, na vyakula vinavyozungumzwa ni kafara za vyakula na vinywaji zilizotolewa, sio yale maagizo ya chakula ambayo Mungu hakuyaondoa baada ya Walawi 11. Bwana awabariki sana. Nimlete kwenu mchungaji Elisha anapotuletea ombi la kufunga na kuhitimisha kipindi hiki. Niwaalike kwa heshima mbele za Mungu, tusimame tuombe.
Ya, basi tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, mfalme wa mbinguni, asante kwa neema na nafasi uliotupatia kujifunza katika chuo chako. Asante kwa watumishi wako ambao wametuongoza vyema. Na sasa Bwana, yale yote tuliyokumbushana na kuelezana katika asubuhi ya leo uyasimike ndani ya mioyo yetu ili sisi tuvutwe karibu nao. Neema yako yatosha, utukufu rudi kwako, kwa jina la Yesu twaomba, amen.
Wapenzi, Bwana asifiwe. Sabato njema. Naona tumekaa sana na wiki tumekuwa tunajifunza kuhusiana na watoto. Kwa hiyo niwaalike tusimame wote. Tusimame, tutaimba wimbo kidogo ambao utatukumbusha utotoni, alafu baada ya wimbo huu Evelyn atapanda kwenye stage pamoja na Chiragi baadaye. Kwa hiyo tushirikiane wimbo huu na watoto. Mnajua wanatumia hii mikono, mwili mzima, na kwa hiyo tutafanya vizuri. Okay? Miti ya yumba yumba ndo wimbo ambao tutakumbushana asubuhi ya leo. Miti ya yumba yumba. Miti ya yumba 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 yumba, miti ya yumba yumba, Mungu ni pendo. Naona tukumbe tuko vizuri, ila huu upande naona bado hawajayumba sana. Kwa hiyo tujaribu kwa manufaa yao au tena, twende tujaribu. Miti ya yumba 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 yumba, miti ya yumba yumba, Mungu ni pendo. Maua ya inama inama inama, maua ya inama, Mungu ni pendo. Ndege waruka ruka ruka ruka, ndege waruka ruka, Mungu ni pendo. Ndege ndege waruka ruka ruka ruka, ndege waruka ruka, Mungu ni pendo. Haleluya. Basi tunaweza tukakaa, na wakati huo nimwalike Evelyn kwenye stage. Na baada ya Evelyn, Chiragi atakuwa tayari kwa ajili ya kutubariki na kumbariki Mungu asubuhi ya leo. Basi baada ya hizo nyimbo tutaingia kwenye kipindi kingine.
Road for miles and miles. If you've been hearing the same old voice tell the same old lies, you're trying to find the same old holes inside. Well, there's a better life. There's a better life. If you got pain, he's a pain taker. If you feel lost, he's a way maker. If you need freedom or saving, he's a prison shaking savior. If you got chains, he's a chain breaker. We've all searched for the light of day in the dead of night. We've all found ourselves worn out from the same old fight. We've all run things we know just ain't right. Well, there's a better life. There's a better life. If you got pain, he's a pain taker. If you feel lost, he's a way maker. If you need freedom or saving, he's a prison shaking savior. If you got chains, he's a chain breaker. Oh, if you believe it, if you receive it, if you can feel it, somebody testify. If you believe it, if you receive it, if you can feel it, somebody testify, testify. If you believe it, if you receive it, if you can feel it, somebody testify, testify. If you believe it, you receive it. If you can feel it, somebody testify, testify. Oh, if you feel lost, he's a way maker. If you need freedom or saving, he's a prison shaking.